So sijui kama umesikia hii story ya kuna ni yes, yeah, kuna hii couple, kuna msee alimarry ni Siamese twins, eh?
Yeah, I saw this. Mm. Mm.
So kichwa ni moja, but apparently kuna vitu zile they share and there are things that they don't share.
Mhm.
But the interesting thing ni of course our share brain, but wanashare sehemu nyeti.
Mhm.
So inamaanisha hii raya ikipepeta, if he's doing nothing, moja akiamua hafake ni shida jo.
Mhm.
Yeah. Najua hivyo umeanza kupepeta, alafu moja anatry kuku encourage anamon, alafu mwingine amwezi.
Okay. Mm. Mm. Okay. This works best kama wote wawili wameagree.
We are going to
Yeah. 'Cause unajua si ni sehemu nyeti yao.
Yeah.
Eh. So unajua you have to convince both of them. You know?
Yeah.
Eh, but pia when they're in the mood also, sasa two heads are better than one.
Damn, okay. Alafu pia kwa sababu nilikuwa nafikiria hivyo jo, ikikam to kugive head jo, kama if you're that type unaenjoy, eh?
Eh, eh, yeah.
Wakichoka kuna huyu, huyu anakuwa jealous juu ya huyu.
Eh, uh-huh.
But it also takes like a special type of freak kumarry,
These are, okay, there's something messed up na hii dude.
si ndio?
Yeah. Ama naukalia like an okay dude, nakalia tu raya.
I don't know, man. I don't know, but it's good that such dudes exist because inamaanisha like such people now end up, unajua, enjoying life. The same thing muangaliaga juu ya wale madem makuro wale ufurahia ukubali pia kuhave sex na like unajua like watu wale normal people watakataa.
Mm. Mm.
Inakuwaga good because without such wasee kama mi na wewe tunasema z to huo dem, si ndio?
Mm. Mhm.
Au madem.
Yeah.
But this dude is like, "I love you, let's do this."
Yeah. Mm.
So I feel like such dudes are necessary in the society.
Mm.
They perform a role that's really good, unajua.
Mm.
But
Nakwambia hata machizi wa mtaani, madem, unajua wanakuanga wamepelekwa hosi, wanawekwa those nini za birth control.
Oh, 'cause raya zinawapepeta hapa nje.
There are dudes for everyone.
Siku hata nini, kuna story nani alitupatiaga jo, sijaisahau hiyo story.
Mm.
Ni story ile shiti alikuwa ananiambia vile kuna kuwaga na rituals.
Mm.
Si aliniambia after show ime nini, but alikuwa anasema vile kuna kuwaga na rituals place kama Hollywood. Of course yeye hakuirelate na Hollywood, but alikuwa anasema like hapa Kenya kuna wasee pia waga na rituals kaa hizo.
Mhm. Mm.
Kuna wasee waga na believe if I do this I'm going to be rich. Na one of the things that people think wakifanya atakuwa rich ni ku nini machokosh, kulala na watu wamechizi, si chokosh, na mtu amechizi iza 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 iza, yeah.
Yeah.
You're not seeking wealth, I know, yeah. Watu wamechizi achiki. Sasa unapataga mtu amechizi ameshikilia, iko na ball na ameshikilia gunia jo, ni raya fulani iko na seek wealth.
Yeah. Ilikama ikapark nini ndai.
Park your Benz and park your BM, yeah.
Yeah.
So how crazy is that?
You guys messed up.
Yeah.
Sijui ni I think ni hawa wase walikuwa na suppress hizo thoughts by the way, naambiwa ukifika hapo. Kama mi nilikuwa nimeenda after class 8, nilipelekwa seminar fulani hapa Parklands Baptist, mi na sis, ni ya matini kutuweza kuweza kutu nini kutu welcome into like teenagehood, understanding our bodies. Then tulikuwa naambiwa for boys, nakumbuka when you're having a hard time, what should we do?
Yeah.
I think kuna wasee walikuwa wamekam hizo classes before, ama alikuwa ameanza before mi ni tuingie, naambiwa take a cold shower.
Yeah. Oh.
Nashangaa. Hiyo time hata kulikuwa na language barrier, Kilami hata si understand. But later ndio nilikuwa naambiwa like there are those people who are trained like being aroused, it's like you're possessed and you're supposed to pray about it, sijui ufanye nini, and then ushaomoka, uja get job. Of course anything can turn you on.
Yeah.
Mm.
But sasa hii unajua superstition waga powerful 'cause pia kuna hii image iko ina go round, I think ilikuwa Nigeria, ya msee akinini dem amechizi.
Mm. Mm-hmm.
So ni hiyo like unaambiwa, someone tells you That ukilala na mtu amechizi unaweza end up umedosika.
Oh yeah.
So Ian, this is the question, yes? And I'm not saying this because we are experiencing other things, eh? But if someone could assure you 100%, yeah, that ukilala na kadem kamechizi, you'll be a billionaire, would you take up the offer? And you have to hit it raw. But amechizi na iko katikati ya tao na gunia jo. But you'll be a billionaire.
Anything else?
You'll never thug rock in your life.
Anything else?
No, you don't have to lick it. You just have to,
Just hit it.
yes, just hit it.
Ni sawa.
Okay. So I guess that's why wase hao wengine udu, 'cause hao ambao na mchawi, mchawi anawaambiaga ukifanya hivi this will happen, and then they do it because they've been told.
'Cause You guy nakwambia like, hey, hata siwezi kushow the secret.
Utakuwa tu hapo smelling funny one day.
Yeah. Unajua kuna msee ni jana nikuja hivi, kuna raiyaa fulani imekuwa ikiingia kwa mbuda fulani. A guy, sijui ni viatu zake ama nini. Yani just stinks. Paa niliingia nikakaa hapo nyuma. Kwa dem fulani wa mtaa alikuwa amekaa close to the window. Oh, nikaingia nikaona, ah, huyu ni dem, hapa kuna mamadha wawili. Nilikuwa nimekaa nyuma ya mat sasa. And then yani so tuseme, alafu hapa kuna dem fulani. Naangalia naona hapana. Ah, vile wanakaa hawastink. Nikaangalia huyu dem ako like, yule jamaa amekaa kiti ya kondajo and is reeking all the way to the back.
Oh shit.
So dem fulani akaingia kaka katikati yetu. Of course she was fly and all nini, alikuwa anukia. See, of course mat imefungwa, but before I move, alafu iko na shida ya kufunguka diro.
Window.
Me, I was losing it. You can almost tap that dude kumwambia ni aje.
Endo uoge jo.
Toka. But nikaona kumbe kuna tactic. You can, if you ever encounter msee kama huyo and you don't have nini kama ile time utaenda kuseek wealth.
Febreze. Okay. Let's continue. Yeah.
Toa nini, toa like hizi ma robe or something ama utu to dip it.
Wakina Vicks.
Yeah, alafu ufanye. Niliona kaliingia kakafanya tu hivi. I think amezoea being in a stinky situation.
Shit, okay. Oh, hiyo nini, hiyo ina.
Yeah, so now nikaina kill. Niko like okay, niko like oh.
Damn, I need that. I need that, man. Like, damn.
Sasa niko na mquestion namwangalia niko like, kana kunukianga.
I need to experiment. Yeah. Nita experiment na hiyo shit.
Yeah.
Because I think inaweza ni save a lot of stress.
Yeah.
Because musemaga like whatever I lost through my eyes, nilipata through mapua.
Ili compensate juu nini.
And I hate that, man. Like mapua yangu agana 20/20 vision. Like I don't like that. Like nikiingia place naanza kunusa vitu sifai kuwa nanusa.
Yeah.
Yeah, so it's I'd love to nini that. But watu wako na such weird nini. So ikikam to kitu kama Siamese twins, eh? Yeah, I guess that's what happens. Like if you are freaky hiyo design unaweza whatever.
Yeah. Yeah.
But sasa swali ni watu intersex.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's a whole other topic.
Yeah.
Like if a straight person akilala na mtu intersex, is he still straight?
No. No, I doubt.
Okay.
Yeah, no, because we are straight because we don't hatutai kuona nini na bolingo na yo anywhere.
Yeah. But nakuonyesha vile nature jo ikuwagi perfect, and it's just one of those. Nature is like damn, you know.
Because you can't ignore it. Of course, kuna msee alisema ati anaweza weka tape. Alikuwa ni Rapcha.
Hiyo ni kwa rapture, eh. But specifically for Ciara. Ile time kulikuwa na rumour ya Ciara.
Oh, yuko yes. Oh, yeah. Yeah.
Raia inasema juu itakuja juu na duct tape.
Okay.
Hata si Ciara.
Kasiamke.
Ati wewe tulia. Sijaisahau hiyo joke. Hiyo joke, it's like I think 16 years old.
Yeah.
But joke was too good, man. Like that's one of those classic rapture jokes. Sijaisahau. Yeah, man.
So yeah, so people are out, but a big shout out to Womse, like simjui, but I feel like he did a good thing.
Yeah.
'Cause personally sioni kaa naeza nini kitu kaa hiyo, so nikicheki kitu kaa hiyo niko like a big shout out, sindio?